Ndivyo hali ilivyokuwa katika kaunti ya Samburu, wahudumu wa afya kufanya mgomo kufuatia malalamiko ya kutokuwa na bidhaa muafaka za kinga na vilevile ukosefu wa rasilimali tosha katika hospitali ya rufaa ya Maralal, ikiwemo wadi ya kutengea wanaougua COVID-19.
Saizi mambo ya corona is something we should work together as a team and we are looking for solution. Si solution ya kusema next month or the other coming week, kwa haraka sana.
Tukio hili ni kinyume na kauli ya Rais Uhuru Kenyatta hiyo jana, akitaka serikali za kaunti kuipa kipaumbele sekta ya afya katika vita dhidi ya jinamizi hili.
County governments to maintain isolation facilities in a state of preparedness through continuous capacity building for healthcare workers, provision of adequate PPEs for healthcare workers, and continuous implementation of infection prevention control measures and the provision of piped or portable oxygen.
Wahudumu hao sasa wanawataka viongozi husika kujiuzulu kwa madai ya matumizi mabaya ya fedha zilizotengewa COVID-19. Hata hivyo, mwanachama wa bunge la kaunti Fred Kirago pamoja na viongozi wengine aliwasihi wahudumu hao kurejea kazini, huku akiahidi kuwa matakwa yao yataangaziwa kikamilifu.
Tungewauliza tu watu wasiumie, wagonjwa wengine wanaokuja, nyinyi mshikilie, tusije tukatesa watu sababu ya makosa ya wengine. Kwa hivyo tungeliwaomba tena mrudi kazini, nyinyi muendelee na kazi.
Migomo ya wahudumu wa afya ni swala ambalo linapofanyika husababisha wananchi kuteseka baada ya kufika hospitalini na kukumbana na upweke. Na katika visa vingine, migomo hiyo imepelekea maisha kupotezwa. Ben Kirira, K24, saa 1.